Naam, hujambo msikilizaji, hujambo mtazamaji, karibu kwenye makala ya wiki hii tukiangazia uzinduzi wa hospitali ya Kongowea Level 4 mjini Mombasa. Jina langu ni Hafsa Juma. Kwa miaka mingi, hospitali ya Kongowea imekuwa mahali pa matumaini kwa maelfu ya wakazi wa Mombasa, lakini pia chanzo cha malalamiko yasiyoisha. Licha ya kuhudumia takriban wagonjwa 40,000, wengi wanasema huduma zake zimekuwa dhaifu, zikifanana zaidi na zile za zahanati ndogo kuliko hospitali inayotarajiwa kuhudumia idadi kubwa ya watu. Wakati wa usiku, hofu huongezeka. Baadhi ya wakazi wamelalamikia ukosefu wa usalama katika eneo la maegesho, hali ambayo inawafanya wagonjwa na wanaowasindikiza kuwa na wasiwasi wanapofika hospitalini. Mvua inaponyesha, hali huwa mbaya zaidi. Barabara na njia za kuingia hospitalini hukumbwa na matope na maji, hali inayofanya safari ya kutafuta matibabu kuwa changamoto nyingine juu ya maradhi yenyewe. Ni hali ambayo kwa muda mrefu imeacha wakazi wakitamani mabadiliko, na sasa matumaini mapya yameanza kuchipuka. Mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2026, Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya Kongowea Level 4. Hospitali hiyo mpya itajulikana kama Raila Odinga Kongowea Hospital, inayolenga kubadilisha taswira ya huduma za afya katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Gavana Nassir alisisitiza dhamira ya serikali ya kaunti kuboresha huduma za afya kwa wananchi, huku akieleza kuwa hospitali hiyo itakuwa miongoni mwa vituo vikuu vya afya katika ukanda wa Pwani. Pia ametaja mipango ya ujenzi ya hospitali nyingine ili kupunguza msongamano na kuboresha upatikanaji wa huduma na ufanisi zaidi.
Hospitali iliyoko hapa Kongowea ikifunguliwa itakuwa na taa ya kumeremeta. Jina lake litakuwa linajulikana kama Raila Odinga Kongowea Hospital. Sababu ya kuiita jina la Raila Odinga, sababu ya kuiita jina la Raila Odinga, baba aliamini ya kuwa afya ni sawa kuweza kumfika kila Mkenya bila kujali kabila yake.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga aliwataka viongozi kuweka kando siasa za migawanyiko na badala yake kuzingatia maendeleo ya wananchi. Aidha, alisisitiza mradi kama hiyo ndiyo inayobadilisha maisha ya watu kwa vitendo.
Chama cha Chungwa ni chama kikubwa na cha kitaifa. Hapa Mombasa, mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Mtu asikuje na mambo hayo. Sisi tunajua kama chama cha Chungwa tunakaa sote pamoja na tunasonga mbele na Kenya.
Kwa wakazi wa Kongowea, hatua hii si tu uwekwaji wa jiwe la msingi, bali ni mwanzo wa safari mpya, safari ya matumaini, heshima na haki ya kupata huduma bora za afya. Iwapo ahadi hii itatekelezwa kikamilifu, basi kilio cha muda mrefu cha wananchi hatimaye kitaweza kupata majibu yake. Hii ni Dayo Radio, jina langu ni Hafsa Juma.